Upimaji shirikishi kwa bahati mbaya sisi wataalamu wa ardhi tumeufanya, wananchi wameamua kuuchukia. Kwa nini? Sasa mimi nishamkuta Nawanda na eneo lake, namwambia hapa 70 kwa 30 60 kwa 40.
Kabisa.
Umetoa wapi hiyo ratio? Hivyo kumbe kuna mtu hajaenda shule. Nchi nyingine ndio mnajabu namna hiyo, hapa wote wote tumeenda shule. Ili upate ratio lazima uwe na input na output. Sasa unawezaje kuona 70 kwa 30? Kwa hiyo nyinyi kazi yenu wataalamu wa ardhi ni kujua gharama, na wizara inafanya hiyo kazi ambayo nyinyi mtakuja kuicustomize kwenye maeneo yenu, kujua gharama ya kupanga square mita moja ni kiasi gani, kujua gharama ya kupima square mita moja ni kiasi gani. Mkishapata hizo gharama, maana yake kazi yenu ni kushirikiana na wananchi na ofisi zenu, kwa wale sasa wataalamu wenye makampuni ya upangaji na upimaji ambao mmeona haya ni maadilifu, kwenda kumtambulisha bwana, kwa mtaa huu, kwa kijiji hiki, kampuni hii ndio inafanya kazi ya kupanga na kupima, na gharama ya square mita moja ni shilingi kadhaa kupanga, gharama ya square mita moja shilingi kadhaa kupima. Wanasema hapana, sisi tumesikia wenzetu wakata jirani wana mtu wa gharama ya chini, sisi huyu hatuwezi kufanya naye kazi. Hebu tupeni majina yake, nyie mnaangalia kweli amesajiliwa, endeleeni naye, msijiingize mkawa madalali wa kampuni za kupanga na kupima.